Kwa jina naitwa Hashim Hassani Ngwele, ni mwenyekiti wa Umoja wa Mafundi Seremala Kilwa Umaseki. Kikundi chetu mimi ni mwenyekiti wa tatu tangu tuanze kikundi. Kikundi chetu kimeanza tangu mwaka 2015. Tupo watu 32. Kikundi chetu tulikuwa watu, kila mmoja alikuwa na sehemu yake, lakini tulishawishiana na tukakubaliana tuunde umoja, na kusudio la umoja wetu tukaelezana, na kweli lile watu walilikubali. Tukaanza vikao katika shule ya msingi ya Masoko. Katika vikao vyetu tulikuwa zaidi ya watu 50, na baada ya kujichuja ndo wakapatikana watu 32. Kusudio la kikundi, kwanza kusaidiana sisi wenyewe kulingana na umoja wetu tuliokubaliana. Pili, kuisaidia jamii, jamii ikiwemo serikali na kusudia mambo ya kujitolea na mengineyo kwa jamii. Lakini kikundi chetu tulianza mchango wa kuchangishana wa shilingi 2,000 kila wiki. Bahati nzuri tukakusanya pesa, tukaanza tukanunua mashine ya kulanda, tukanunua mashine ya kuchana, tukanunua na baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia. Baada ya kumaliza hapo, tukatafuta eneo. Tulitafuta eneo, tulipata eneo letu hilo hapo, tukawa tumekodi hapo, tukawa tumeingia ndani ya mfumo wa pamoja. Kwa kweli viwanda vingi vimekufa, tumejikusanya pamoja. Kwa hiyo kikundi chetu lengo kusudio kusaidiana. Leo mimi nitakuwa na ubao, mwenzangu atakuwa na mbao mbili, mimi nina mbao tatu. Nataka kutengeneza kitu kimoja, tunashirikiana, tunakitengeneza, anakabidhiwa mteja, anaondoka nacho. Lakini kikundi chetu katika kuisaidia jamii, tuna wanafunzi tofauti ambao tunawapokea na tunao na tunasaidiana katika majukumu ya jamii, mambo ya kujitolea na mambo menginewe katika serikali na katika nyanja tofauti. Kwa hiyo kikundi chetu tunasema kwa kifupi, mwendelezo wake tunao, na tuna katiba ya kikundi, tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna weka hazina, tuna wasemaji ndani ya kikundi.
Labda mpaka sasa hivi mmesaidia jamii kwa kiwango gani?
Jamii mpaka hatua sasa hivi naweza nikasema tumeisaidia jamii kwa kiwango kikubwa sana. Maana yake nazungumzia jamii, tulikubaliana katika kikundi chetu, serikali au katika mashule, shule ikibomoka ama wakiwa na ukarabati labda wa madawati, tunaenda pale. Kama ni mbali, tunachofanya tunaandikiwa barua, wanatuletea barua, tunawajibu barua yao, wanatugharamia nauli. Kwa mfano kama mbali Singino, tushaenda kukarabati Singino, tumeenda Dodomezi, tumeenda Mnazi Mmoja, tumeenda Ukombozi, tumeenda sekondari Mpala, tumeenda Kisiwani, tumeenda Miramba, umo mote katika kazi ya kujitolea kama sisi Umoja wa Mafundi Seremala Kilwa Umaseki. Hizo ndo shughuli zetu. Hizo ndo shughuli zetu. Tumesaidia sekondari. Kuna shule moja ya sekondari Ngome kule. Ilivyoanza ilianzishwa kama sekondari, lakini umoja wetu wa mafundi seremala Umaseki tulijitolea sisi kutengeneza frame bure. Tumetafuta mbao kwa pesa yetu, tumetengeneza, tumeenda kuzikabidhi. Lakini hilo nalo ndio tunasema moja ya kuisaidia jamii. Kuna watoto wetu wanasoma, kuna watoto wa ndugu zetu wanasoma, kuna watoto wa kaka zetu wanasoma. Hilo ndio tukalichagua tulipe kipaumbele sana katika kusaidia jamii kupitia mashule, mahospitali Hiyo yote tumeshapitia katika nyanja hizo.
Sasa kwa nini mlichagua kuwa hivyo?
Tumechagua kwa hivyo kwa sababu tumeona jamii kubwa inayogusa ni katika shule, kwa sababu shule ndo msingi mkuu wa haya yote tunayoyaona na tunayozungumza, kwamba kule kuna watoto wetu, kuna watoto wa kaka, hata kama asomi mtoto wangu mimi, mtoto wako wewe atasoma pale, lakini akisoma vile vile atakuja naye kuisaidia jamii. Anaweza akawa daktari, akawa rais, akawa mbunge kwa kupitia hiyo. Lakini sasa hii msaada wetu sisi tutasaidia nini? Sisi tunasaidia fani yetu tuliyokuwa nayo ndio tunasaidia. Kama tungekuwa na uwezo wa kipesa tungesaidia pesa, lakini Mungu katujalia fani na sisi tunasaidia kupitia fani yetu, lakini tunasaidia kupitia fani yetu wanaosoma mule si watoto wengineo, ni watoto wetu sisi. Kama hajasoma mtoto wangu, atasoma mtoto wa dada yangu, atasoma mtoto wa kaka yangu, atasoma mtoto wa rafiki yangu. Hiyo yote ni jamii. Ndio maana tukaamua katika msaada au katika kujitolea kwetu tujitolee katika nyanja hizo.
Jamii inawachukuliaje mpaka kufikia hivi sasa? Ina mwitikio gani?
Kwa kusema ukweli, kuna baadhi ya watu haya matukio wameyapokea ni vizuri sana, tena wamefurahi kupitia yani tofauti, lakini kuna baadhi ya wenginewe yani wanakaa kwa sitofahamu fahamu, labda yani tukiwaeleza vile kusudio letu wanachukulia ni vizuri, lakini wanaotuona kwamba tunakwenda wanajua labda pale unaenda wanapata pesa, uko hivi au kuna jambo fulani hivi, ndivyo wanavyochukulia.
Kivipi?
Kwa sababu jambo lolote utakaolifanya liwe zuri liwe baya, kuna wengine watalichukulia vizuri, kuna wengine watalichukulia ubaya, kwa sababu wanaweza wakalichukulia ubaya kwa sababu inawezekana bado hawajapata maelezo kuwafuata wahusika, nyinyi mnafanyaje, mna taratibu gani, wanaweza wakalichukulia vibaya, lakini jamii nyingi wanaichukulia hili jambo vizuri sana.
Bado wazo lenu linaendelea ama limekwisha?
Wazo letu kwa kifupi mpaka hatua sasa hivi linaendelea, lakini mimi nikiwa kama ni mwenyekiti bado lile jambo linaendelea, lakini lina uzito fulani. Kuna baadhi ya wanachama, unajua jambo linapokuwa katika watu wengi, sisi katika wanachama kuna wengine wanaweza kaongea hivyo, wengine wakaongea, lakini wanaoongea upande wengineo maana yake wanasema sisi sawa tunajitolea katika upande wa serikali, lakini serikali mboni imelala sana, haitukumbuki. Kuna mambo tofauti tofauti yanajitokeza hapa, labda kuna kazi katika serikali, kuna matenda katika serikali, mbona wanashindwa kutukumbuka? Jamani, kuna jambo hili hili tunaomba nyinyi muje kwanza hapa nyinyi, alitokee hii. Sisi nakuwa sisi kazi yetu kujitolea tu kujitolea, inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo wengine wanavunjika moyo kupitia hilo.
Nini na saa zako kwa jamii lakini kwa wanakikundi wenzako?
Na saa zangu mimi nasema kwa jamii, kwanza kujitolea tunakojitolea sisi katika mashule, kwanza tunaomba tunawaambia watupe support, kwa sababu kujitolea tunakojitolea ni kwa watoto wao na ni kwa watoto wetu. Leo madawati shule za msingi tunaweza tukaenda tukakarabati kuvizia madawati 100, lakini watoto wakikaa chini, watoto wetu ndio wanaathirika na watoto wao wanaathirika. Kwa hiyo watuchukulie sisi kama ni wakombozi, ni wakombozi. Lakini naleta nasaha vile vile kwa serikali naleta nasaha, wamezidi kutusahau sana. Sisi ni ndugu zao, sisi ni wadau wao. Kwa kifupi tunaweza tukasema sisi ni wadau wa elimu. Sisi ni wadau wa elimu kwa sababu tunadili sana katika mashule. Ndio maana nikasema sisi ni wadau wa elimu, tunadili sana katika mashule kujitolea, lakini serikali nadhani wenzetu wamezidi kutusahau. Endapo inatokea matenda makampuni labda au kuna makontrakta wanachukua wakandarasi wanatupiga chenga tuwaone. Ikitokea tatizo labda kuna sherehe au labda kuna jambo fulani ambalo la kutaka kujitolea, ndio wanaweza wakatufuata sisi.
Kuwa mwazi mwenyekiti, labda ni tenda zipi ambazo umeona mmepishana nazo zimeingia serikalini lakini nyie hamjaambiwa hata kushauriwa tu kwamba mnaweza mkashiriki kwa kiwango gani?
Tenda za serikalini kwanza sasa hivi ni nyingi. Kuna miradi ambayo inayokuja COVID 19, watu wanachukua matenda ya milango, wanachukua matenda ya mafremu, wanachukua matenda ya nini, lakini kupitia mashuleni kuna baadhi, kwa mfano tuchukulie mfano wa shule ya Mnazi Mmoja. Shule ya Mnazi Mmoja sisi tuliwaambia ukweli, Kwamba nyinyi ndugu zetu, tunakata kuni sote, tunaota moto, lakini ikishafikia hatua hii mnatukwepa. Lakini walikaa katika kikao chao wakajiuliza, na kweli walikosoana wao wenyewe kwa wenyewe, japokuwa wengine walikuwa walikubali, wengine walikataa. Kulikuwa na mvutano mkubwa sana, wengine wanatuhitaji sisi, wengine wakasema hawatuhitaji sisi. Walikuwa na taratibu zao, wengine kuna mafundi wao ambao wanaowataka wawape ile kazi, wengine wakasema hapana, tuwape ndugu zetu wale wale. Kwa hiyo hiyo moja nakumbuka tuliletewa sisi, lakini zinginewe zote utasikia kuna kandarasi sijui amekuja amechukua tenda wapi, sijui kachukua sijui tenda, anapewa tenda mtu mmoja tu kutengeneza vitu hivyo, anaenda mtu na Ngurukuru au anaenda Somanga, anaenda hapa, anatengeneza mtu mmoja tu, sisi tunaachwa hapa. Lakini tukisikia shule imebomoka, tunaweza tukaandikiwa barua, mwenyekiti, tunakuomba shuleni kule sijui madawati mabovu, watoto wanakaa chini. Naambia vijana wangu, barua mnaiona, hebu twendeni Jumamosi tupange twende. Basi tunapanga Jumamosi moja au Jumapili, tunaenda kujitolea.